Ajenda ya kufungua soko ya miraa huko nje ni ajenda na ni jukumu la serikali ya taifa. Serikali ya kaunti haihusiki. Hata wakati tulienda Somalia ni kujaribu kusaidia, kwa sababu tumengoja usaidizi haufiki. Tukaenda Somaliland kujaribu kufungua hiyo soko. Sasa ukijaribu kufungua soko unaambiwa wewe ndio unafunga. Inawezekana namna gani hiyo? Na ripoti imepeanwa ambayo ni wazi ya kwamba ile shida iko ya miraa saa hii ya kuenda Mogadishu ni kwa sababu kuna mkutano unaendelea huko. Kuna mkutano wa IGAD ambao unaenda huko Mogadishu. Na ministry ya usalama huko ikasema mambo ya ndege ya angani isimame kidogo, huo mkutano iishe, kwa sababu Al-Shabaab wamesema watagonga ndege. Sasa Munya ni Al-Shabaab? Kwa hivyo mimi sihusiki kamwe. Mimi ajenda yangu ni kutetea miraa. Na kwanza mi naona ni mbaya sana watu wakianza kunilenga, kwa sababu biashara ya miraa inakuanga na cartels, wengine wauaji. Kwa hivyo ni kuniweka hata kwa hatari mimi mwenyewe Munya, nikiambiwa mimi ndio nafanya hivi na sijafanya. Huyo sasa ndiye anapangiwa njia. Hii mambo ya miraa, hii propaganda yote unasikia ya miraa ni kupanga mkutano ya namba 2 kuja 17th, sababu anakuja Maua 17th. Sasa wanajiuliza atakuja namna gani? Wacha tutafute propaganda ya kusema Munya amefanya hivi ndio aweze kupata landing nzuri. Tunaelewana? Hiyo ndio agenda, hakuna ingine. Hii agenda ingine ni ya kujenga mkutano wa 9th, ile mkutano iko Nairobi. Hii mkutano itafana namna gani na tutaweza kuingia Meru namna gani? Wacha tulete propaganda ya miraa ya kupiga Munya. Hiyo tu ndio inafanyika.